Serikali imesema haitavumilia kuona wale waliopewa dhamana ya kulinda usalama wa raia wanatumia dhamana hiyo kuwadhuru wananchi.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wa kijiji cha Kidomole, kata ya Fukayose, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani, uliofanyika kupitia wananchi jamii ya wafugaji kumtaka waziri huyo kufika kijijini hapo awaeleze nini msimamo wa serikali kufuatia vifo vya wafugaji wawili wanaodaiwa kuuliwa na askari wa jeshi la polisi wilaya ya Bagamoyo.
Kwa sababu sheria isipochukua mkondo wake duniani kote, kawaida huwa wananchi wanachukua sheria mkononi. Kwa hiyo hatuwezi sisi kama serikali tukaruhusu uharamia wa aina hiyo wa kuhalalisha kwa kutumia matatizo ya watu kujipatia kipato bila njia zilizo sahihi. Hilo hatutaliruhusu.
Amesema pamoja na uzoefu wake kwenye sekta ya kilimo na ufugaji kuonyesha kuwa migogoro mingi kati ya wakulima na wafugaji kwa kiasi kikubwa imekuwa ikichangiwa na viongozi wa vijiji husika, wakulima na wafugaji nao wana mchango mkubwa katika kuendeleza migogoro hiyo. Aidha, wafugaji na wakulima wamemweleza Waziri Nchemba kuwa vifo ambavyo vimekuwa vikitokea wilaya ya Bagamoyo kwa jamii ya wafugaji havina uhusiano wowote kati ya wafugaji na wakulima.
Mfugaji anaenda anaisimamia kabisa mifugo kwenye shamba hili ile, yaani kwamba hajatorokwa, anaenda anaisimamia. Akiulizwa anakuwa mkali. Hili na lenyewe halikubaliki kwa sababu linatengeneza chuki. Hili na lenyewe halikubaliki, na niliwaambia anasimamia, wengine anapeleka usiku, anasimamia, yaani haijamtoroka, anasimamia, anaisimamia ile. Na wengine wanasema haya na yenyewe si majani tu.
Kazi ya jeshi ya polisi ya kulinda raia na mali zao, sasa wanafanya kazi ya kupora na kuua. Tunakuomba kama waziri mwenye dhamana, hayo tunayaeleza hayana uongo, ni ya kweli. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo, sio polisi peke yao.
Sasa hivi vitu vinatokea vipi na wakati serikali ipo? Hii serikali kwa nini hawajue tu wakulima? Au wakulima peke yao ndio waliozaliwa katika nchi hii? Tunaomba mheshimiwa, kama umekuja kutuweka sawa, tunakuomba kabisa utuweke sawa. Utuweke sawa, maana tunateseka, tunaibika, tunateseka, tunapata shida sana. Hatulali. Sisi ufugaji ndio asili yetu, ndio tunaitegemea. Ndio maana hatupo mabarabarani sana.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Injinia Evarist Ndikilo ameendelea kusisitiza kuwa mkoa wa Pwani una uwezo wa kulisha ng'ombe 250,000, lakini kwa takwimu alizonazo mkoa huo una ng'ombe 500,000, kauli iliyoungwa mkono na naibu waziri wa mifugo.
Malisho tulionayo yanatosha ng'ombe 250,000 tu. Ina maana ng'ombe 250,000 hawana mahala pa kwenda, wataingia kwenye mashamba. Hesabu za kawaida tu, hesabu za kawaida kabisa ambazo mtu yeyote anaweza kufanya. Kwa maana leo ndugu zangu tunagombana kila siku, wazee wangu.
Ndugu zangu, migogoro ya ardhi imeongezeka katika siku za karibuni, na wanaoathirika si wafugaji tu. Tayari tumeshashuhudia matukio kama katika mkoa wenu, Ikwiriri, Kilimani, Kisarawe. Wakulima nao wameuawa katika wingi wao maeneo mengi.
Na hatimaye jamii hiyo ya wafugaji walikubali ombi la waziri la kuzika miili hiyo ya vijana wawili wa kifugaji wanaodaiwa kuuawa na askari polisi Februari 28 mwaka huu. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani amebainisha wazi kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua wale wote waliopewa dhamana ya serikali kulinda usalama wa raia pale wanapoonekana wanatumia kodi hiyo hiyo wananchi kuwadhuru wananchi. Hivyo hatua ya kwanza ambayo serikali imechukua, imeshawashika na kuwaweka ndani askari watatu ambao wanatuhumiwa kufanya mauaji ya wafugaji wawili. Nikiripoti kutoka mkoa wa Pwani, mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10.